Leo ni siku nyingine njema ambayo tunakuletea exclusive interview na shabiki damu wa Yanga Afrika, anaitwa Shetani wa Yanga. Tumekuja kuzungumza naye baada ya kupokea taarifa za kwamba jamani mgonjwa sana, anaumwa. Kwa hiyo tumeamua kuja kumjulia hali, lakini vile vile tunatamani kujua mambo mengine zaidi kutoka kwake. Shetani, mambo vipi?
Mi namshukuru Mungu. Mungu ndo aliumba vitu vyote akaweka maradhi, matyphoid, malaria. Hii hali ilinisumbua karibia miezi mitatu. Nimeanzia mahospitali ya huko Tip Top nini, typhoid, nikakuta na malaria yamenipiga, na tangu nizaliwe mimi nilikuwa sijawahi kuumwa. Lakini mpaka naumwa, yani mpaka hapa mnaniona natembea ni kwa ajili ya dawa ambazo nazitumia. Kwa hiyo ninachotaka nikiseme ni kwamba bado sijakaa sawa, zile nguvu za kutafuta sina. Hata shemeji yenu hapati haki kwa kuwa nguvu sina kabisa. Yani mpaka huu upande huu sasa unataka kama kupooza, ila nimerudi kwa madaktari wamesema ni dawa, unywe maji mengi ule na ule lishe. Sio lishe ile ugali dagaa. Yani nawashukuru sana wakina wana Yanga. Huyu Kizinga huyu Kizinga. Mungu ambariki sana na Ally Kamwe. Wameshirikiana, wameniletea hela. Siwezi kuitaja kwa kuwa wamesema usitaje ni kiasi gani. Ila Kizinga, popote ulipo duniani, Kizinga nakuita tena. Umeokoa maisha yangu. Nilikuwa sina hata shilingi 10. Ila Kizinga kaniokoa, kaniletea hela, ananiletea matunda. Yaani Mwenyezi Mungu ambariki. Katika washabiki wakubwa ambao wana roho nzuri, Kizinga kashirikiana na Ally Kamwe, wamenipeleka mpaka hospitali. Tena hiyo hospitali ni ya hela kama milioni 3 zimekata pale Sante Monica, nani hapa Tip Top panaitwaje? Pale Tip Top panaitwa kwa Aleni pale Tip Top. Kama milioni 2 zimekata. Lakini Ally Kamwe na Kizinga wakachangisha, wamekuja kuniona, wamenibeba mpaka na mimi kumuona asemaji nini, anakuja kujulia hali. Nimefurahi, lakini ni pale Aleni sijapona, wametibu tu typhoid, kumbe nilikuwa na mchafuko wa damu si nini. Nikatoka hapo basi nikaenda tena Kinyerezi kule nikapima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa natumia madawa, natumia dawa. Ila nguvu kama hivi za kuongea ninazo, lakini nguvu za kutembea au za kutembea hata na shemeji yenu hakuna kabisa. Mpaka wangu sasa hivi mpaka hujakaa sawa, mpaka nikaanza kuogopa, wakaniambia hizo ni dawa zinafanya kazi. Nikajua si ni kuanisi. Nikikojoa tu kina nini kinafanya kochoro hivi. Yaani wanangu, haya macho haya hapa yani yanauma. Yaani mwanangu, kama kuumwa ndo kuko hivyo jameni, tembeleeni wagonjwa hospitali. Jameni, kuumwa sio kuzuri. Kuumwa sio kuzuri.
Hilo la kushindwa hata kushindwa kumpa shemeji haki yake, hilo tatizo hilo.
Nakwambia hivi, jinsi homa ilivyonipiga na miezi mitatu mimi sijatembea na mke wangu au demu wangu. Hata akija mzaa shtuki, yani kule kuko kama karatasi. Kumbe zile dawa nazokunywa sui Master Kefilin sui mseto walizonipa na mishindano za UTI zimeenda kuua kabisa. Mpaka hivi, yani mpaka hata nikikojoa mkojo unatoka kani najikojolea kwenye mapaja. Yani kuna siku niliumwa asubuhi, niliumwa kama natembea hivi nikachukua ndoo nikakojoa ndani, najikojolea kidude. Mwenyezi.
Pole sana.
I say nashukuru sauti inatoka. Unajua watu wengi wanasema Baba Rabiat anataka labda msaada apate hela, labda ni usanii. Hakuna mtu anaoleta usanii. Ngoja nionyeshe kabisa na dawa nazozimeza ili watu wajue kabisa kwamba naumwa. Yaani naumwa kweli yani. Unaona haya ni mablucose natembea nayo kwa ajili ya kuramba. Hii ni glucose kabisa hii, unaona? Hii ni glucose. Yaani nimeambiwa nirambe kwa ajili ya nguvu. Yaani hata matunda nikila unaona kama hivi. Hizi ni glucose. Hivi ni vitambulisho vya kadi, haya ni mapanado. Dawa nayoitumia hii hapa sio inaitwaje hii dawa? Ukimeza kidonge kimoja kabla hujala, unaweza usiamke. Wallahi yani. Kwa hiyo kama hivi serious naumwa. Kwa hiyo wewe natembea sana. Ila nachoshukuru Mungu naumwa ndani. Nikiingia kwenye kioo naona limwili likubwa. Kwa hiyo watu wengi wanajua mimi siumwi, ila nilivyoenda pale Kinyerezi, bahati nzuri kuna mshabiki mmoja mkubwa sana Vampire Bouncer anaoipenda Simba kuliko babake mzazi, kafa kaoza. Yaani hiyo ndio Simba kindakindaki, kafa kaoza, yuko razi apoteza hata ndogo zake. Si mwingine huyu mtu naye Mungu ambariki. Anaitwa Mandara. Huyu Mandara ni kijana kashiba. Alinifuata akaniposti, akampostia Mchome, Mchome akaniposti, nikaanza kupata vihela hela kidogo alhamdulillah.
Michango.
Michango nimeipata watu kutoka mikoani, kumbe watu wananijua, watu wamenichangia. Kwa hiyo Nashukuru Mungu simu yangu kidogo ina kasalio.
Kumbe we ni Yanga, lakini kumbe hata wana Simba katika hili wanajitolea kukusaidia.
Yaani mimi nachosema hivi, Watanzania sisi kumbe kwenye jambo la majanga wananifanyia kazi. Nashukuru sana nimechangiwa michango. Kuna jamaa mmoja anaitwa Michael yuko Dodoma, nimesahau, kalitia kama 20,000. Kuna mama Yanga huko, wako watu wa Yanga wanapiga simu wanalia, yani watu shetani bora afe mimi usife. Mpira umepoa hadi kumbe watu wanapenda bana. Watu wa Simba kina Kisugu wote wamechanga hela. Mzalamu waga nipende, lakini Mzalamu nani katumia kahela. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Hali yangu sio ile ya kusema sui ataishije. Niko vizuri, lakini kitu kinachonisumbua nguvu za kutembea na mke sina. Nguvu za kukimbia labda nifike pale sina. Kama hapa mnavyoniona natembea tembea tembea kama hivi nachechemea, hamu ya kule jaja. Kwa kifupi ndio hivyo, zile nguvu zenyewe gentleman ndio hakuna, na penyewe baada ya kutumia nini? Dozi. Nimepima maradhi yote kasoro zili. Sijapima ukimwi wewe.
Hujapima?
Wewe hicho kitu kingine potelea mbali. Dawa ya ukimwi ili ujue una ukimwi. Chanja hivi kiwembe, ukiona hujasinyau nao. Kiingia kwenye kioo, hamna hapa, hamna uko, hamna ngoma Sijaipima, lakini ni ugonjwa wa kawaida tu. Ugonjwa tu ule ni wa kawaida. Serikali ishaudhibiti ule ugonjwa tu, ni uoga wetu tu. Unaambiwa bora tu upate malaria bora nini. Ukimwi. Yaani kitu mtu akikipata, hivyo unacheza serikali yetu. Serikali yetu inaongozwa na viongozi wa karimu. Ishadhibiti kila kitu na malaria itadhibiti ukimwi. Ukimwi nao ni ngoma haitatokea wapi mimi bwana?
Kwa hiyo ngoma huna. Lakini UTI unayo.
Oya, nimekutwa na UTI sugu. Na hiyo UTI kuna mtu kaninipa, sitaki kumtaja.
Lakini unamjua.
Mimi si mwanaume. Unajua mwanaume, ukimwona mwanaume anaenda ana date date, watu wanasema mwanaume kaenda kununua chakula cha usiku, wewe sitaki kuongea. Oh, si mwanaume hawezi kuongea na wanawake. Huyo anatangaza uzima. Uzima ukitusumbua lazima nani, huwezi kukaa gentleman kama mimi. Ukiamka asubuhi, hata kuna nini sasa? Na vile ale msusi wake. Sasa haya ndio maana nini? Sisi wanaume bana, kuna viungo vingine hatuvitendee haki yake. Mungu katupa viungo, kila kiungo kifanyeje? Kifanye kazi yake. Kila siku mdomo unafanya kazi yake ya kula. Mkono unaleta, pua inapumua. Ila sisi wanaume mabachara, kuna kiungo kimoja tukipi kazi yake kila siku tunakidhulumu.
Macho yanaona.
Hiki kiungo inabidi na kenyewe kile msosi wake kila siku.
Ndio.
Sasa siku kikibahatisha ndio kinakuwa unaenda kupata UTI. Hiyo ni ka comedy kidogo. So unajua watu kwenye mtandao wanataka wafurahi, ila naumwa.
Bana, nadhani sasa hivi umemiss sana mambo ya mpira umeyamiss sana. Na naamini sasa hivi huyapati kwa sababu hali yako hairuhusu kabisa. Nini ambacho umekimiss kwenye soka sasa hivi la Tanzania?
Kwenye soka nimemisi kwanza kuona kikosi cha Yanga uwanjani pale kinavyokuwa kinacheza cheza mpira. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, mimi nataka niwaambieni wa Tanzania au washabiki wa Simba ni kwamba sisi Yanga tulivyosajili kikosi chetu cha Young Africans, 98% hatujasajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya ligi ya ndani. Injinia sisi hatumdai ligi ya ndani, tuna makombe mpaka mwisho. Injinia tumempiga mpaka kwanza, mpaka pisto tunamshikia. Tunachomdai injinia ni hiki, tunamdai kombe la klabu bingwa. Humu ndani hatuna shababu. Ndio maana nawaambieni wana Yanga, tukifunga si Simba tukamfunga Azam, hamna haja ya kushangilia, tutaonekana mabingwa wanashangilia vitimu vidogo. Sisi tunamsubiria kumshangilia Ahly tutavyomomoa kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambieni wana Yanga, Farabati sana kuja Zanzibar pale. Sasa ndo atakuja kukutana mguu wa Pacome Zouzoua. Ndo atajua kwamba Pacome Zouzoua ni mtu, ni robot. Huyu Pacome Zouzoua sio mchezaji wa kawaida. Tukikwambia hela anazokula kwa siku Yanga pale, unaweza ukakimbia. Injinia Nasiri, Pacome kwa siku anakula kuku watatu.
Hivi Pacome anakula kama ngapi?
Ndio maana mikuku ile ya kienyeji ile haionekani Tanzania, inaishia kwenye tumbo la Pacome Zouzoua. Huyu Pacome sio mtu wa kawaida, anaingia kwenye midomo ya mamba, alafu anatoka pale, kuna mzizi anakuja kuchomeka. Nakwambia hivi, mwaka huu Yanga nisipoenda kuchukua kombe la klabu bingwa, wanikate pua, na hiyo pua waitwange kwenye kinu, wanilishe mbele ya mdogo wangu Pamela. Yanga ni shida, huu moto mwingine. Wana Yanga, wanajua kafu wamekaa wamechekecha wamechekecha, Yanga tumtoe. Oh, upira nani wakampa Farabati, tumpa Ahali atoke. Sasa ngoja waone moto. Sasa Ahali kaya kanyaga. Wallahi wa billahi. Kuna Diara, kuna Djigui Diarra kule. Huyu Diara daki mpira. Ndio maana sometimes tunakaa tunajikuna sisi, huyu engineer atakuwa akatudanganya sisi wana Yanga.
Injinia atakuwa na JSM wameyapanga, wameenda China kule Japan, wameenda kutengeneza na masaibogi yanajifanya wa binadamu. Wewe ushawahi kuona Digidiara mpira unapita? Wana Yanga utamu ambao umewekwa Yanga. Uso hizo glucose wala sio sukari. Huu utamu wa Yanga ni shida. Yaani wana Yanga mwaka huu kama unenepe wewe la ngoma. Wewe unaonaga pale Mzize. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Boka. Boka shai kukimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha dakika 30. Huyu Boka ni mchezaji, ni robot lile. Mguu mmoja wa Boka sasa na kikosi chote cha Simba. Limguu lile dogo ni toru. Dogo anakimbia. Mwaka huu singie klabu bingwa. Kikosi cha bilioni 100 kiishie hatua ya awali. So naona pale tukicheke wana Yanga. Wana Yanga, nawaambieni ukweli. Zanzibar. Zanzibar Farabat asipopigwa chuma mbili zikaingia. Pacome Zouzoua asipoingiza. Alafu pale kuna mtu mmoja anachomekea anaitwa Max Nzengeli. Farabat asipopigwa goli mbili, naomba shabiki wa Makoro ataponiona wasiniogope, na hii hadi itekelezwe, wachukue spoko. Unajua ile spoko? Ile spoko wanaogeuzaga vitumbua ile, waiweke kwenye mkaa. Hiyo spoko iwe nyekundu. Iwe nyekundu, walivue nguo zote. Hiyo spoko waniweke kwenye kitovu, shwa, itokee kwenye mgongo. Hilo swala serikali isilingilie. Kama Farabat Zanzibar atatoka sare au atanifunga. Na nyinyi waandishi wa habari wakubwa, na hii hadi itekelezwe. William wa Simba yeye ndo awe kielaele. Nakwambia hivi, huu moto wa Yanga sio moto wa petroli, hii ni gesi. Yanga ishi, Yanga sende, Yanga se asifanyeje? Asimpige Farabat. Sasa nataka niwaambieni ahali, mtatafasiriwa kwa Kiarabu. Ahali ukija hapa kwa Mkapa, sisi Tanzania kuna barabara hizi mbili, hatujui kubwa mpaka leo serikali haijatuambia. Nyerere Road na Mandela Road, hatujui ni kubwa. Ahali watatuambia ni ipi barabara kubwa. Mungu alivyomuumba mwanamke hajampa ndevu. Sasa hivi wanawake wana ndevu mpaka leo hatujui ni kwa nini wanaota ndevu. Ahali atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Huyo Ahali tunaenda kumdhalilisha. Mimi nina hasira, upiramidi kalinyang'anya kombe. Naanzia kwa Yanga, Yanga mbomoe, ukuta wa mama Jobu na Baka. Kule kuna Gidigia, alafu kuna kupiga zimbi beki wa kushoto Shabalala. Alafu hapa nakuwekea Pacome Zouzoua. Round about kuna mtu mmoja anaitwa Musa Kontabara. Musa Kontabara tulimpeleka chini ya bahari. Alipiga push up 300 mpaka tukajua kafia kwenye bahari. Kontabara anauweza akala pilau kilo 30, anakula kuku 13. Huyu Kontabara sio mchezaji wa kawaida. Na hisi mengine ni majini ambayo yako Yanga. Pala tutapita nani bali? Ndugu waandishi habari, subiri waangalie pira.
Basi bwana, sisi tunakushukuru. Tusubiri tuone kile ambacho kitatokea, au sio?
Na mimi nashukuru zaidi ya kusema media gani?
Mino.
Hii ndio TV Mino TV online, tuifuatilie na Sakura Live sijui. Hii ndio TV online iko bora. Ukiifuatilia na watu watakufuatilia na Mungu atakupenda. Naitwa Baba Rabiati, wana Yanga, tutakutana. Mungu aibariki Yanga. Amina.